Sehemu ya 15. Usiku ndani ya jumba la Deus uliendelea kuwa mzito kuliko kawaida. Baada ya Rehema kuona maneno yale kwenye kamera, wageni wapya wa mji wa wafu, miguu yake ilikosa nguvu kabisa. "Amina, nataka kuondoka hapa," alisema huku machozi yakianza kumtoka. Lakini kabla Amina hajamjibu, upepo mkali ulivuma ndani ya sebuleni, ingawa milango yote ilikuwa imefungwa. Mishumaa iliyokuwa pembeni ikawaka yenyewe, na sauti nzito ikasikika kutoka nyuma yao. "Karibuni rasmi." Waligeuka kwa haraka. Deus alikuwa amesimama pale gizani akiwa ametulia, lakini safari hii sura yake ilionekana tofauti kidogo. Ngozi yake ilikuwa nyeupe kupita kawaida na macho yake yalikuwa yakitoa mwanga hafifu wa kijani. Rehema akarudi nyuma kwa hofu. "Unataka nini kwetu?" aliuliza kwa sauti iliyokatika. Deus hakujibu moja kwa moja. Badala yake, aliinua mkono wake taratibu kuelekea ukuta mkubwa wa sebuleni. Ukuta ukaanza kutikisika, marumaru zikapasuka polepole, huku mkungu mweusi ukitoka ndani yake. Amina alipiga kelele ndogo. "Hapana!" Lakini tayari nguvu isiyoonekana ilikuwa imeanza kuwavuta. Mwili wa Rehema ulivutwa kuelekea ukutani, kana kwamba kuna mikono mingi iliyokuwa ikimshika. "Amina!" alipiga kelele. Sekunde chache baadaye, wote wawili walimezwa ndani ya ukuta. Kimya. Walipofumbua macho, hawakuwa tena ndani ya jumba lile. Walikuwa wamesimama katikati ya mji mkubwa wa ajabu, mji wa wafu. Barabara zilikuwa zimejaa watu, lakini si watu wa kawaida. Baadhi walikuwa mifupa inayotembea huku imevaa nguo za kifahari. Wengine walikuwa na nyuso zilizolelea, lakini bado walicheka kama watu walio hai. Kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa anauza matunda, lakini mikono yake ilikuwa mifupa tupu. Maduka yalikuwa ya wazi kila upande, lakini vitu vilivyouzwa havikuwa vya kawaida. Duka moja lilikuwa limejaa macho ya binadamu ndani ya mitungi ya vioo. Lingine lilikuwa linauza saa zilizokuwa zikitembea kinyumeveni, na sehemu nyingine walikuwa wanauza picha za watu ambao bado wanaishi duniani. Rehema alihisi tumbo lake likimvurugika. "Amina, hawa ni nini hawa?" Amina alikuwa ameshikilia mkono wa Rehema kwa nguvu huku mwili wake ukitetemeka. Mbele yao mifupa miwili ilipita, ikizungumza kama watu wa kawaida. "Wageni wapya wamefika," mmoja alisema huku taa yake ikipepesuka. "Safari hii ni wazuri sana," akacheka kwa sauti kavu iliyofanana na mifupa kugongana. Ghafla, king'ora kikubwa kikalia tena. Oo! Wakazi wote wa mji ule wakasimama. Kisha wakageuka kuwatazama Amina na Rehema kwa pamoja. Kimya kizito kikaanguka. Halafu wakaanza kushangilia. "Wamefika! Wageni wapya! Mke wa Deus!" Sauti zao zilikuwa nzito, zilizochanganyika na vicheko vya kitisha. Baadhi ya wale waliokuwa wamekufa waliinua mikono yao iliyooza hewani wakishangilia. Amina alianza kulia kwa hofu. "Deus, tafadhali turudishe nyumbani." Lakini Deus alikuwa ametulia tu pembeni yao. "Kuna mtu anataka kuwaona," alisema kwa sauti tulivu. Barabara ile ikaanza kufunguka taratibu, huku wale wakazi wa mji wa wafu wakipiga magoti walipokuwa wanapita. Mbele yao lilionekana jumba kubwa kuliko lote mjini humo. Lilikuwa jesi, refu na madirisha yake yalikuwa yanatoa mwanga mwekundu kama moto. Milango yake mikubwa ikafunguka yenyewe. Harufu nzito ya uvumba uliochanganyika na udongo ya makaburini ikatoka ndani yake. Deus akageuka kuwatazama. "Mama anawasubiri." Amina alihisi miguu ikikosa nguvu. "Mama yako?" Ndani ya jumba lile, mwanamke mmoja alikuwa ameketi kwenye kiti kikubwa cheusi mfano wa enzi. Alikuwa mrefu kupita kawaida. Ngozi yake ilikuwa nyeupe kama jashi, nywele zake zilikuwa ndefu zikigusa sakao, na macho yake hayakuwa na mboni za kawaida, yalikuwa meusi tupu. Alitabasamu taratibu alipoingia, lakini tabasamu lake lilitosha kufanya damu ya Rehema igande mwilini. Karibu yake walisimama viumbe vikubwa vya kitisha, majitu yenye miili ya binadamu, lakini vichwa vyao vilikuwa kama vya wanyama waliokufa. Mmoja alikuwa na pembe zilizovunjika, mwingine alikuwa na mdomo mkubwa uliojaa meno marefu yaliyooza. Amina alijikuta akitetemeka vibaya.
Mwanamke ule akasimama taratibu. "Kumbe huyo ndiye Amina," alisema kwa sauti nzito iliyofanana na watu wengi wanaoongea kwa pamoja. Akasogea karibu sana na Amina. Harufu yake ilikuwa kama maua yaliyooza makaburini. Kisha akashika uso wake taratibu. Mzuri sana. Rehema akajaribu kumvuta Amina nyuma, lakini wale majitu wakatoa sauti nzito za vitisho mpaka akarudi nyuma kwa hofu. Mama wa Deus akatabasamu zaidi. Mji wa wafu utawapenda sana. Ghafla, taa zote ndani ya jumba zikazima, na gizani Amina alihisi kuna kitu baridi kimegusa mgongo wake. Kisha sauti ya kunong'onana ikasikika sikioni mwake. Huwezi kuondoka tena. Itaendelea.